Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imekabidhi vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kukarabati madarasa ya kambi ya polisi Ziwani mkoa wa Mjini Magharibi ambayo ilikuwa hayatumiki muda mrefu kutokana na uchakavu. Akikabidhi saruji, mbao pamoja na mabati kwa jeshi la polisi, mwenyekiti wa Benki ya Watu wa Zanzibar Dr. Stella Ngoma Hassan amesema benki hiyo itaendelea kutumia sehemu ya faida kusaidia harakati za jamii.
Na tuko hapa leo polisi Ziwani kukabidhi vifaa hivi vya ujenzi kwa ajili ya madrasa ambayo itakuwa inasomesha watoto wetu maadili ya dini ya Kiislamu. Benki ya Watu wa Zanzibar tuko tayari kusaidia popote pale ambapo tunaweza, tunasaidia. Na tumefurahi sana leo kwamba tumekuja kuwakabidhi hivi vifaa vya ujenzi wa madrasa. Asanteni.
Akipokea vifaa hivyo kwa niaba ya Kamishna wa Polisi Zanzibar, mkuu wa utawala, Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Saleh Mohamed Saleh amesema msaada huo unazidisha ushirikiano baina ya benki hiyo na polisi na utasaidia kujenga maadili mema kwa watoto kwa kupata elimu katika mazingira bora.
Na kutoa msaada zaidi katika sehemu kama hizi ambazo ni za taasisi za ibada. Maana kinachotolewa hapa ni kuimarisha madrasa ambao ni kuandaa vijana wazuri wa baadaye, wafanyakazi ambao watakuwa si wahalifu. Sasa wanachokifanya hawa leo ni kuandaa wafanyakazi wenye maadili mema siku za mbeleni. Kwa hivyo ni kuwataka wao na wengine wasichoke kutoa msaada kama hii, ili kuona kwamba vijana wetu tunawakuza malezi mazuri ili tupate wafanyakazi wazuri hapo baadaye.
Vifaa hivyo vilivyotolewa ni kwa ajili ya kukarabati madarasa ya kambi ya polisi Ziwani yaliyopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Nikiripoti mimi ni Yassir Mkubwa, El Bahsan.